Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Riyadh TV, leo tutapata fursa ya kumwangalia mshairi mmoja katika kusoma vitabu vya adabu, tukamuona huyu Qais bin Mulawwah. Huyu Qais bin Mulawwah ana habari iliyokuwa kubwa na ameandika mabeti yake yaliokuwa mengi, na laiti tukisema tumzungumzie hatutommaliza kwa kikao kimoja wala kumi. Na huyu Qais bin Mulawwah tunaambiwa riwaya zimetofautiana, lakini wengi wanasema alikuwa anaishi pamoja na mtoto wa ami yake ambaye alikuwa anaitwa Laila. Sasa huyu Qais bin Mulawwah kwa kukaa naye sana, hatimaye akampenda. Hichi kisa kina mafunzo mengi sana baada yake, sikiliza kwa makini. Sasa huyu Qais alikuwa anampenda huyu mtoto wa kike ambaye anaitwa Laila, na hatimaye mwisho akapewa jina la Majnunu Laila, yani mwandazimu ambaye amechanganyikiwa kwa huyu Laila. Sasa miongoni mwa mabeti yake aliokuwa akiyazungumza huyu Qais, anasema kuna beti moja ambalo linasema hiya albadru husnan wannisau kawakibu washattana ma baina alkawakibi walbadri. Yani anasema huyo Laila, hiya albadru husnan, ni sawasawa na mwenzi uliokuwa mzuri, wannisau kawakibu, lakini wanawake waliobakia dunia nzima ni sawasawa na nyota. Hapa tunapata kuona huyu Qais amemfananisha huyu Laila ni sawasawa na mwezi ambao ni mmoja, na wanawake waliobakia wote ni sawasawa na nyota, maanake hawana thamani. Washattana ma baina alkawakibi walbadri, na umbali ulioje uliokuwepo baina ya mwezi na nyota. We angalia, ukiangalia tofauti utaziona zipo nyingi. Yaquluna majnunun yahimu bidhikriha, anasema huyu Qais, yaquluna majnunun yahimu bidhikriha, wanasema kwamba mimi ni mwandazimu nachanganyikiwa pindi pale anapotajwa. Lakini anasema wallahi ma bi min jununin wala sihrun, lakini anasema naapa kwamba mimi sio mwandazimu na wala sijarogwa, isipokuwa mapenzi tu ya Laila ndiyo amenifanya hivi. Anaendelea kusema idha ma qaraftu ash-sha'ra min ghairi dhikriha, pindi ninapotoa shairi, pindi ninapoongea bila ya kumtaja yeye. Aba wa abikum an yutawi'ani shi'ri, basi naapa, yani naapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi haliwezi likatoka shairi lolote bila ya kumtaja Laila, siwezi nikaongea bila ya kumtaja Laila. Yani hapa anaonesha jinsi gani alivyokuwa anampenda huyu Laila. Fala naimat ba'di wala ishtu ba'daha, anasema hatoneemeka huyu Qais, hatoneemeka baada yake, wala ishtu ba'daha, wala sitoishi baada yake, wala ishtu ba'daha wadamat lana dunya ila multaqa alhashri, na nitaishi bila ya kukaa na Laila, na nitaishi milele mpaka yatatukuta, yani mauti yatanikuta mauti bila ya kufanya kitu chochote, mazali huyu nimemkosa. Madha li zamanun law ukhayyaru bainahu wa baina hayati khalidan abada dahri, yani anasema imepita mazama masiku mengi, masiku mengi sijamuona huyu Laila. Anasema lau ukhayyaru bainahu, laiti nikiambiwa nichague baina ya kukaa naye wa baina hayati khalidan abada dahri, na baina ya maisha yangu yote ya milele, yani mie nikae kidogo na Laila au niishi maisha ya milele. Anasema la qultu, basi nitasema mimi dharuni sa'atan wa kalamaha, basi hemu nipeni mimi saa moja tu nizungumze naye, ala ghaflati alwashin thumma qta'u umri, lakini kwa sharti pale mkishanipa nizungumze naye, yani tukwepo pekee yetu wawili wapenzi, thumma qta'u umri, nikishamaliza kuzungumza naye saa moja tu basi halafu chukueni umri wangu mimi. Yani yeye jinsi alivyomfadhilisha yule Laila, anaambiwa kuishi miaka yote bila ya Laila, basi kwake yeye anaona haiwezekani, anaona bora apewe saa moja tu azungumze naye, halafu moja kwa moja achukuliwe roho yake, yani asikuwepo duniani, kuliko tabu anazozipata sasa hivi. Laila hayupo, atampata wapi? Anamtafuta hamuoni, amejificha. Muthallajatil anyab law anna riqaha Yudawa bihi almauta laqamu min alqabri. Anasema jinsi alivyokuwa mzuri tabasamu lake lile, na anasema ametoa mfano hapa, anasema jinsi mate yake alivyokuwa mazuri, anasema laiti angekuwa anapewa mgonjwa, basi yule mgonjwa au maiti anaweza kuzinduka. Idha dhukrat Laila usarru bidhikriha, basi pindi ninaposikia hili jina la Laila, usarru bidhikriha, basi nafurahi sana ninapolisikia jina lake. Kama ntafadha alusfuru min balali alqatri, kama anavyopata furaha yule ndege pale anapoingia katika maji yale matonyetone anavyopata, basi yule ndege huwa anaona raha. Basi na mimi anapotajwa Laila, ninapomsikia Laila, basi huwa nahisi furaha moyoni mwangu. Tadawaitu min Laila bilaila anil hawa, hakika mimi nimepona kwa Laila kutokana na mapenzi yake. Hakika mimi nilikuwa naumwa, lakini kwa mapenzi ya Laila nikapona. Kama yatadawa sharibul khamri bil khamri, kama vile anavyopona yule ambaye anakunywa pombe. Ye hawezi kupona isipokuwa kwa pombe yenyewe. Yaani mgonjwa yule ambaye anakunywa pombe anaweza kukaa kaumwa, lakini ukimletea pombe tu basi moja kwa moja anapoa. Basi na Qais anasema mimi nimepona kwa Laila kutokana na mapenzi yake, kama anavyopona yule ambaye anakunywa pombe kwa pombe. Ala zaimat Laila bi an la uhibbaha, yani hapa anauliza swali, hivi huyu Laila anadhani kwamba mimi simpendi? Yeye uko alipo anafikiria mimi simpendi? Ala zaimat Laila bi an la uhibbaha, bala bala walayali al-ashri wash-shaf'i wal-watri. Basi anasema asizanie hivyo, hakika mimi nampenda, asione kama mimi simpendi. Vile vile anasema akawa anaendelea kuwapa viapo tofauti, bala walladhi nada min at-turi abdahu wa 'azzama ayyama adh-dhabihati wan-na'ri. Vile vile anasema haiwezekani, nakataa, hakika mimi Laila nampenda, kama naapa vile Mwenyezi Mungu alivyomwita mja wake katika mlima wa Turi na akamfaradhishia kile kichinjo. Na mwisho anamalizia laqad fuddilat Laila ala nnasi mithlama fuddilat alfu laqad fuddilat Laila ala nnasi mithlama fuddilat ala alfi shahrin lailatul qadri. Na vile vile anasema hakika amefadhilishwa Laila katika watu wote duniani kama vile ilivyofaradhishwa Lailatul Qadri. Yani Lailatul Qadri siku moja ni sawa na miezi 1000. Kwa hiyo na mimi huyu Laila jinsi ninavyomuona, yani yeye ni mmoja, ni sawa sawa na wanawake 1000 ambao hawana thamani kitu chochote. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba huyu Qais, huyu mshairi amemsifia Laila kwa sana. Kwa nini amemsifia huyu Laila kama hivi? Kwa sababu yale mapenzi yake ya dhati kwake yeye. Kwa hiyo hapa tunatakiwa au tunapata hikma kwamba inatakiwa mume katika ndoa basi anatakiwa ampende mke wake mapenzi yaliokuwa ya kweli, sio wamekaa pamoja wanachukiana, wanatoleana maneno wakati wako pamoja. Huyu Qais yeye yuko mbali na huyu Laila, lakini anaonesha mapenzi yake ya kweli kwa yule ambaye alikuwa kabla hajamuoa. Sasa je, mimi na wewe ambaye tushaoa, kwa nini tunafanya mambo haya? Basi inatakiwa tufuate yale mambo au tufuate kama tabia za huyu Qais. Yani mtu anapompenda mkewe basi ampende mapenzi ya kweli, na wala asiwe anampenda mapenzi ya kudanganya. Akitoka labda yuko na mwingine au wanagombana, basi hivi inakuwa sio jambo zuri, kwa sababu vile vile tunaambiwa man yaskunu ruh kaifa lilqalbi an yansahu, yule anaishi katika moyo, vipi moyo utamsahau? Yani wewe ushaingia katika moyo, vipi utamsahau? Haiwezekani hata siku moja. Kwa hiyo kama mume na mke wameoana kwa kupendana kwa kweli, basi haiwezekani wakasahauliana, yani kila mmoja atakuwa anampenda mwenzake. Kwa hiyo huu ndio mukhtasari wa beti la Qais bin Mulawwah ambaye alikuwa akimpenda Laila, na hii habari yake ni ndefu. Kwa hiyo leo tutafikia hapo, na vipindi vijavyo tutakuwa tunaendelea kutaja mabeti yake moja moja, au tutakuwa tunazungumzia kisa chake, tuone mwisho amemalizikia vipi. Je, amempata huyu Laila au hajampata? Wanaktafi bihadha alqadr, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.